Kristu. Ifuatayo ni sehemu ya pili ya tafakari yetu. Jana tulijiridhisha kwamba kweli mpanzi ambaye ni Mungu alipanda mbegu njema ulimwenguni. Leo tunaangalia swali letu ambalo linauliza, kwa nini mpanzi, yaani Mungu, anaruhusu mbegu na magugu vikue pamoja? Mpanzi ana sababu zake. Sababu ya kwanza ni kwamba mpanzi anajali sana mbegu njema na hivi anataka kuilinda. Hofu yake ni kwamba wavunaji katika kuondoa magugu wanaweza wakazing'oa na mbegu pia. Lakini kazi yake ni kuilinda mbegu safi idumu na kukomaa vyema. Ndio maana naona isije ikang'olewa kabla haijakomaa, afadhali ibaki vikue pamoja. Kumbe lengo kuu ni kuilinda mbegu njema isije ikang'olewa. Sababu ya pili, kwa sababu anajua mwisho wa magugu ni mfupi sana. Magugu hayawezi kudumu milele, bali mbegu njema hudumu milele. Magugu mwisho wake ni kufungwa matita matita na kutupwa motoni. Muda wake ni mfupi sana, lakini mbegu ikiwa itakomaa itaishi milele mikononi mwa Bwana wake. Hivyo ufupi wa magugu unampa Mwenyezi Mungu au mpanzi nguvu ya kuviruhusu vikue pamoja, kwa sababu anajua mbegu itadumu na magugu yatakufa. Sababu ya tatu ni kwamba mbegu njema ni lazima ijaribiwe ili iweze kukomaa vizuri. Yaani kama dhahabu inavyojaribiwa kwa moto, vivyo hivyo mbegu njema ili iweze kutoa ngano iliyokomaa vizuri, lazima ipitie misukosuko mingi ya mvua na jua na taabu nyingi. Hivyo kukua pamoja na magugu, magugu yataimarisha kwa kuitia misukosuko ya kila aina, lakini hatimaye itatoka imekomaa vizuri. Sababu ya mwisho ni kwamba Mungu au mpanzi hawachukii waovu ambao ni magugu, bali anachukia uovu ndani mwao. Hivyo anaona awape nafasi ya kuendelea kuishi na kutafakari maisha yao, ili hatimaye wakijirudi na kumrudia yeye, basi amewapata tena. Ndiyo maana anasema wakuwe pamoja, labda watajifunza kutokana na mbegu njema na hivi wakamrudia Mungu wao. Sasa kuna funzo gani tunalolipata katika somo hili kiujumla? Funzo la kwanza ni kwamba magugu hayaui mbegu njema, bali yanaitia misukosuko tu, lakini hayana nguvu ya kuiua. Kwa sababu hiyo, mbegu njema, yaani wacha Mungu, wasikwazike wala kubabaika, bali wawe na nguvu ndani mwao, waweze kuilinda imani yao. Funzo la pili ni kwamba Mungu ni mwenye saburi nyingi, daima ana uvumilivu, anatuvumilia sana binadamu, akisubiri mpaka wakati tutakapoongoka na kumrudia ili tupate uzima wa milele. Ndiyo maana anaruhusu mbegu mbaya, yaani magugu, yaendelee kuishi ili yaone kwamba kuna siku moja yataongoka na kumrudia yeye. Funzo la tatu tunalolipata ni kwamba Mungu ni msamehevu, wakati wote yuko tayari kusamehe. Hivyo tunapokuwa tumekamatwa na magugu, tusife katika magugu yetu, bali tumwendee mara moja katika kitubio chake, tuombe msamaha, naye atatupokea. Funzo lingine tunalolipata ni kwamba sisi hatupaswi kuiga uovu wa waovu, yaani kubeba magugu yao. Badala yake sisi tujitahidi kuwashawishi kwa maisha yetu mema, ili wao waige mema yetu nao waongoke. Na mwisho, Mungu ni mkarimu sana. Ikiwa sisi tutajitahidi kuwasaidia wale ambao wamekamatwa na magugu, tukajitahidi kuwaondolea magugu yao, tukawarudisha katika mstari, tukawaongoa, hakika Mwenyezi Mungu atatupa tuzo letu sisi ambao tumemtendea jambo hilo na kumrudishia watu wake waliopotea. Kumbe wale watenda mema, wacha Mungu, ngano njema, wanalo tuzo lao mbinguni. Tunapomalizia ni kuachie swali. Je, wewe ni mbegu njema au ni magugu? Niandikie kwenye komenti kwa nini unafikiri wewe ni magugu au kwa nini unafikiri wewe ni ngano njema. Msifu Yesu Kristo.